Foundations. Na Jumapili tulianza mafundisho haya juu ya misingi. That's why I want us to pick it today. Last Sunday we were talking about the mystery of foundations. The mystery, understanding the mystery of foundations. And we began in Isaiah 51, mahali Mungu aliambia Israeli, ni vyema muelewe mumetoka wapi, kwa sababu msingi wako ni wa maana sana. Were you here last Sunday? Na tukasoma mambo machache, tukasema ya kwamba kuna misingi ambayo ni mizuri na kuna misingi ambayo ni miovu. We say that the strength of the foundation determines the height of the building. We say that every foundation has a builder. And we say that when the foundation is shaken, the doors are opened. And lastly, we say that when the foundations are broken, the building shall fall. Praise the name of the living God. That is just but a reminder of where we were. And today, nataka tuendelee. And what I want to teach you today in the short time that we have are the different types of foundations. The different types of foundations. Nataka tusome misingi, aina ya misingi, kwa sababu maisha yetu yako juu ya msingi fulani. Kuendelea kwako ama kutoendelea kwako, kufanikiwa kwako ama kutofanikiwa kwako, it is about the foundation upon which we stand. And I say in Jesus' name that we shall uproot people and uproot ourselves from every wicked foundation and plant ourselves and our children upon the foundations of God. Praise the name of the living Father. If you're with me, shout a good amen. I say if you're with me, shout a good amen. The different types of foundations. Number one is the family foundation. Msingi wa kwanza ambao nataka tuangalie ni msingi wa jamii. Kila mmoja wetu ulizaliwa mahali. Amen. Kila mmoja wetu kuna mahali ambapo alizaliwa. Family foundation. Jamii yako ni msingi fulani. Kuna kitu kinaendelea kwa maisha yako ambacho kimeambatana na mahali ulizaliwa. Kuna vitu ambavyo viko kwa maisha yako leo because you are born in that family. You are what you have because you are born in that family. Kuna tabia uko nayo kwa sababu ya mahali ambapo ulizaliwa. Kuna shamba uko nayo kwa sababu ni ya jamii ambayo ulizaliwa ndani yake. Is somebody hearing what I'm saying today? Kuna jinsi unavyokaa because of where you are born. Amen. And I want you to know that your family is a foundation. Jinsi jamii yako ilivyo ni msingi wa kwanza wa maisha yako. Am I speaking to someone in the house of God? Jamii zetu ni msingi. Kuna msingi mama yangu na baba yangu waliweka, nikawa jinsi nilianza maisha. That's a foundation. Wengine watu husema sikusoma kwa sababu jamii yangu, baba yangu na mama yangu hawangeweza kunipeleka shule. It's a foundation. And I want you to know ya kwamba misingi ya jamii, the foundations of where we come from, they follow us in our lives. Misingi ya mahali tumetokea ikiwa mizuri tunafanikiwa. Misingi ya mahali tumetokea ikiwa ni mibaya tunakosa kufanikiwa. And that is where the cross of Jesus comes in. Ya kwamba kama msingi niliozaliwa haumtukuzi Mungu, kama msingi niliyowekwa juu yake sio msingi ambao ningelitaka kuishi, we shall break down that foundation so that we can build ourselves upon the foundation of Jesus Christ. Is somebody with me this morning? Misingi, our families are foundational. I want you to remember the life of David. Daudi, maandiko inasema alioa mke wa kwanza ambaye alikuwa ni binti ya Saul, baada ya kutoa dowry ambayo ilisema tena ni dowry haijawahi itishwa mwanaume duniani, lakini alitoa times two na akapewa bibi mke msichana wa Saul. But after David married that woman, the Bible says that David also married other wives. Are you with me? It was not in the will of God, but he married other wives. Ikafika mahali aliua mwanaume ndiposa achukue mke wake. He gives birth to a very wise son, kijana mwerevu ambaye Biblia inasema hakutawahi na hakujawahi kuwa na mtu mwingine mwerevu kama mtoto wa Daudi, jina lake ni Solomon. The wisest man on earth, the richest man. Never has there been and never shall there be another rich person as it was with Solomon. Suleimani alitaka kumpendeza Mungu. Suleimani alitokewa hata na Mungu mwenyewe akimzungumzia Solomon, anamwambia Bwana, mimi kile nataka ni maarifa na hekima ya kuongoza hawa watu. Mungu akamwambia Suleimani, sitakupatia hekima tu, nitakuongeza hata utajiri mwingi sana. God's heart was there to bless Solomon. But what happened at the end of the life of Solomon? First Kings chapter number 11. First Kings chapter number 11. This wise man, this rich man is coming from a foundation. He is born by David, a man of many wives. It doesn't matter how much he wants to please God, the foundation of the Father is still holding on him. And the Bible says, but King Solomon loved many foreign wives, as well as the daughter of Pharaoh. Umetoroka. Women of the Moabites, Ammonites, Edomites, Sidonites, and the Hittites. Verse 2. Verse number 2. Verse 2. Verse 2. Verse 2, brother. Verse 2. Verse 2. My brother is lost here. Hallelujah. From the nations of whom the Lord and said to the children of Israel, you shall not intermarry with them, nor they with you. Surely they will turn away your hearts after their gods. Solomon clung to these in love. Verse 3. What does it say in verse 3? And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines, and his wives turned away his heart. The same man, yule ambaye Mungu alitokea, maandiko inasema kwa sababu ya mahali ametokea, familia yake, misingi yake ni ya bibi wengi. Ndio maana Suleimani could not resist. He did not have the spirit of God that you have. Kwa hivyo Suleimani hangejizuia kuoa wanawake wengi, akachukua wanawake wengi. Maandiko inasema alioa mpaka akaoa binti ya Farao, na hawa wanawake wengi walimuondoa roho yake, wakaiondoa kwa Mungu, wakaipeleka kuabudu miungu ya kwao. Is somebody hearing what I'm talking about today? There are people, the foundations of where we come from zilisema ya kwamba kwetu mwanaume shujaa ni kulingana na wale wanawake ako nao. Ndio maana ndugu anakuwa kanisani, lakini hata akiwa kanisani bado anaona kengine kakitokea hapo, kwa sababu kuna msingi mahali fulani ambao unazungumza. I pray in the name of Jesus. May every wicked foundation be broken in pieces in Jesus' name. I say, may every wicked foundation be destroyed in the name of Jesus. Kuna wadada huolewa, lakini misingi mahali walitokea, misingi ya kwao husema ya kwamba wamama wa kwetu hawakai kwa bwana zao. Unajaribu, unaokoka, lakini haujasikia mafundisho kama haya. Ujue ya kwamba kuna misingi inayozungumza. Dada yako wa kwanza yuko kwenu, dada yako ya pili yuko nyumbani, wewe ni watatu, na mahali uko umeshapaki nguo, unajitayarisha. It is not you. Hata unanipigia simu na unaniambia, "Pastor, mimi hata sijui, lakini nasikia kwenda tu." Sio kusikia kwenda tu, ni misingi inazungumza, ni msingi uliowekelewa. Ulisema watu wa kwetu watakaokanyaga juu ya msingi huu hawatawahi kukaa kwa bwana zao. I say in the name of Jesus, every wicked foundation shall be destroyed by power, shall be destroyed by fire in the name of Jesus Christ. I say in the name of the Lord, msingi uliokanyanga utaubomoa wewe, ili kwamba vizazi vyako visiwahi kukanyanga juu ya huo msingi. Sema haleluya. Dada yenu wa kwanza aliteswa na mume wake akakufa. Dada wa pili akanyanyaswa na ndugu yake na mume wake mpaka akashikwa na blood pressure. Wewe ni wa nne, wako bado hakupatii hewa. Mahali unasikia ni kama naenda kufa, kumbe kuna misingi ya kwao iliyosema ya kwamba sisi hatuambiani na wanawake, wakitukalia tunawanyonga. Kuna misingi kule ambayo inazungumza. But I am here as a prophet of God to say that the foundation will not have power over your life. I'm saying that the foundation will not have power over your life. In the name of Jesus Christ, we shall pull up every foundation that speaks against us and speaks against our children. Somebody shout yes. Misingi ya familia. There are foundations that affect us. That is why you are told, hata mtoto akizaliwa ng'ambo lazima uvuke na ndege ukuje mpaka kwetu. Ndio sababu tumuite jina na tumnyoe nywele ya kwanza, ili kwamba aweze kusimama kwenye misingi ya kwetu. Makabozi na daa. I pray to the living God ya kwamba watoto wa Mungu tuokoke. Let us get out of evil foundations. I say let us get out of evil foundations. If they don't glorify God, kama ziliwekwa na baba zetu, shauri yao. But I have said as for me and my house, every wicked foundation, hata kama iliwekwa na wazee wa Kimeru wakajiita majina yao, kama walitoa nguo shauri yao, kama walipanda juu ya miti shauri yao. But as for me and my house, I am a child of God. They shall not affect my life. I am born again. I am washed in the blood of Jesus. I am not of their own. I am of Jesus. Shout yes. Inua mkono, sema misingi yote ya familia yetu ambayo haimtukuzi Mungu, misingi yote ya familia yetu ambayo haimtukuzi Mungu, ninaitangazia ibomoke leo katika jina la Yesu. Ewe msingi ya ukoo, ewe msingi wa jamii, hautaniweza, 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 hautaniweza. Sema yes. Mzee ambaye anaitwa Eli. Eli alikuwa kuhani na watoto wake Phineas na Hofni, maandiko inasema walikuwa wanangojea sadaka zile zinaletwa hekaluni, wanachukua zile nyama nzuri nzuri, wanakula zile ambazo Mungu alistahili kupewa. Praise the name of the living God.
Wakifika mahali ya kutoa mvi wanakufa. Vijana waliozaliwa kwa ile mboma hawakujua shida ilitokea na guka yetu Eli. Hawakuwa hapo Mungu akimwambia, hawakuelewa nini iliendelea. Ndio sababu hata vijana wake wanakufa the same day, waliozaliwa nyuma yao wanakufa ovyo ovyo, hawaelewi ya kwamba msingi wa Eli uliambiwa usiwahi beba mwanaume aliye na mvi. Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Msingi wa jamii unazungumza juu ya maisha yetu. But I say in the name of Jesus, the name above every other name, waliokukanyagisha juu ya msingi mwovu, katika mafundisho haya tunajimwaga kwa hiyo misingi yao na tunajiweka kwa misingi ya Jesus. Shout yes. Number two, spiritual foundations. Msingi wa pili ni msingi wa kiroho. Everyone born again ako na msingi wa kiroho. Bwana asifiwe sana. You can never be born again unless there is a foundation. Paulo anasema ya kwamba msingi ninaojenga hauwezi kujengwa, sijengi msingi uliojengwa na mtu mwingine. I am building a new foundation of Christ in you. There is somewhere you came from spiritually. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mara nyingi watu hawajali juu ya maisha yao ya kiroho, hawajali nani anawawekelea mikono, hawajali ni nani anawaombea. Watu hawajali. Kuna mtu hapa nikiuliza watu wasimame hapa 10 na kila mmoja nimuulize nani alikuombea wokovu, wengine watasema pastor, hata sijui. They don't know, kwa sababu hawajui msingi wao uko wapi. Ndio sababu unaanguka leo unasimama kesho, sababu hakuna msingi. Your foundation, your spiritual foundation matters a lot. Who is your father? Praise the name of the living God. Who is your father? In the family you have your father who bore you and you bear his blood. Who is your father? Wakati Paulo Saul alimwagiwa mafuta na Samuel, akaanza kutoa unabii, alikutana na manabii wakaulizana, baba ya huyu mtu ni nani? Kwa sababu mafuta inayofanya kazi juu ya Samuel, juu ya Sauli, walisema hii mafuta lazima iwe imetokana na baba. Praise the name of the living God. Some people have no spiritual foundation. Ndio sababu watu hawana nyumbani kwao wa kiroho. Haleluya. Leo wako Redeemed wanapeana salamu, naomba salamu. Kesho saa hiyo ingine watakuwa Goshen wakisema nitumeni na salamu. Saa hiyo ingine watakuwa KNG Town wakisema nitumeni na salamu. Mtu kama huyo hauna msingi. Ndio sababu kila upepo ukikuja unakuangusha chini. Where is your spiritual foundation? Let me tell you, the person you listen to, yule mtu ambaye anakuombea, yule mtu ambaye anasimama nawe, mtu aliyekuombea ombi la toba ni mtu wa maana sana kwa maisha yako. Paulo anasema tunzeni wanaowafundisha, kwa sababu wao wanataabika kwa sababu yenu. Where is your spiritual foundation? Look at Israel. The Bible says that God calls Israel out of Egypt. I like to hear people say, no, mimi si lazima niwe na baba wa kiroho. That is why unateswa, kwa sababu hakuna covering over your life. That is why utaishi kusikia shuhuda, mtu amekuja Nanyuki juzi, attach herself to this altar with what she has, with her time, with her money. Wewe utakaa ukisema hapana, mimi hata sipendagi kujulikana. Kaa hapo, tulia, tulia. Utaishi kusikia shuhuda za watu because Kuabudu miungu ya sanamu. Kule Misri kila kitu ni Mungu. Whatever you want to be like, you worship it. I say that here again. Bwana asifiwe sana. By the grace of God, when I was in Egypt, the guide mwenye alikuwa anatutembeza alituambia kule Misri wanaamini ya kwamba ukitaka kupaa kama tai, you worship the eagle. Right? Ukitaka kuwa na nguvu sana, you worship a big animal like the elephant, and that is strength of the elephant will come to you. That's their faith. And so they worship anything. Israel ilikuwa imekaa, walikuwa wamekaa Misri for 400 years. Wale watu wote ambao Musa anakuja kutoa Misri wamezaliwa Misri. They are used to worship of the gods of Egypt. Mungu anawaambia hapana, I am not these gods. God tells them, I am who I am. Follow me, worship me alone. Lakini watu hawa kwa sababu ya misingi yao ya kiroho, kuabudu Mungu asiyeona ikawa ni kazi ngumu. They were used to worshiping God. That is why we see people even in church here and they tell us, you know, Pastor, mimi mahali nimetokea, mimi mahali nilikuwa, hatukuwa tunarukaruka sana. Mimi mahali nimetoka, hatukuwa tunaomba sana. Wewe simama juu ya msingi wako. Msingi wetu wachana nao. Praise the name of the living God. If you will fit in Redeemed Gospel Church, you must get out of other foundation and plant yourself into this foundation. That is a foundation of worshiping God in truth and in spirit. That is a spirit of praising God. That is a foundation ambayo haitaki majina makubwa, inataka kuitwa watoto wa Mungu. These people have a problem. They came to God with their Egyptian foundations. Praise the name of the living God. Hallelujah. Look at Exodus chapter 34. Let me show you in the Bible ili kwamba uweze kushika ninachosema. Misingi ya kiroho. I know you came from somewhere that laid a foundation. Oh my God. Exodus chapter 34 verse 12. Take heed to yourself, lest you make a covenant. This is God. Mungu anazungumzia Waisraeli. Anawaambia mtakapofika huko, take heed to yourself, lest you make a covenant with the inhabitants of the land where you are going, lest it be a snare in your midst. Verse 13. But you shall destroy their altars, break their sacred pillars, and cut down their wooden images. Last verse 14. For you shall worship no other God, for the Lord whose name is jealous is a jealous God. Kwa watu hawa haya mambo kuingia ndani yao ni ngumu, hawajazoea kuabudu Mungu asiyemuona. Mahali wamezaliwa Misri, wameishi kuabudu vitu ambavyo wanaona. Haleluya, nasema haleluya. Watu ambao wamezoea kunyweshwa mafuta, wakija hapa wasikie let the spirit of God fill you, wanasema hapana, pastor hakutuguza, ni misingi. Angalia mtu mwambie ni misingi, ni misingi. Watu ambao wamezoea kwenda kwa wachawi, wachawi wa kiroho, wakienda pale unaambiwa hii na hii na hii usiwahi kuweka chini. Wanakuja huku wanasikia kwa neno la Bwana nimepona, wanasema hapana, hao watu waponangi namna hiyo. Ni misingi. I want you to understand ya kwamba your spiritual foundation matters a lot in your life. What is your spiritual foundation? Praise the name of the living God. Kwa wengine kutumikia Mungu hata na vitu vyao ni ngumu because of their spiritual foundations. Amen. Misingi yao si kanisani. Misingi yao ni kwa watu ambao wako kwa tunyumba tudogo tudogo mahali, hata kama watakuja kanisani wanajua mahali wataenda baada ya ibada. Misingi yao iko pale. Where is your foundation? Where is your spiritual foundation? What holds you spiritually? Umeshikiliwa kiroho na nini? Ni neno la Mungu? Ni maombi? Ama Your spiritual foundation? That's why tunaangalia tunasema God is not blessing. I tell you, God is blessing people. Hear me and hear me well. God is blessing people. Mungu anainua watu wake. Mungu anabadilisha maisha ya watu. Praise the name of the living God. Where is your spiritual foundation? Which was your first church? Who is that person who baptized you? Hello? Who is that person who spoke over your life? Who is that person aliyewaombea mkioana na kuolewa? Oh my Father. Some of us utaunganishwa harusi na mtu ambaye kwa nyumba yake ni vita usiku na mchana. Kwako kukifika kunaanza vita usiku na mchana. Unaanza kushinda na vile nilikuwa nimeokoka. As it is on the head, so shall it be on the ropes. Pastor, nitafanya nini? Nitakuambia kabla hatujamaliza mafundisho haya wiki tatu hivi zijazo. Look at Ezekiel chapter 16. Ezekiel chapter number 16. Who is that person? Where are you standing spiritually? Where is your foundation in the spiritual realms? Do you have a strong foundation spiritually? Do you have somebody you can call? Do you have somebody you can tell the devil, get out of my house, ama niitane saa hii? Amen. Aha, Ezekiel 16 verse 1. Again, the word of the Lord came to me saying, verse 2, Son of man, cause Jerusalem to know her abominations, and say, thus says the Lord, your birth and your nativity are from the land of Canaan. Your father was an Amorite and your mother a Hittite. Verse 4. As for your nativity, on the day you were born, your navel cord was not cut, nor were you washed with water to cleanse you. You were not wrapped in salt, nor wrapped in swaddling clothes. Verse 5. No, I pitied you to do any of these things for you, to have compassion on you, but you were thrown out into the open field when you yourself were Lord on the day you were born. Let's stop there because of time. Mungu anaambia Israeli, tatizo lenu ni moja. Amen. Nimejaribu kuwaleta karibu na mimi, lakini kuna tatizo. Nimejaribu kuwaambia msiabudu miungu mingine, lakini kuna tatizo, na tatizo hili linatokana na mahali ambapo mlianza ibada. Mlianza ibada mkiwa kwa Wakanaani, na nilipowatoa huko kwa Amori, hamukukatwa vitovu vyenu mpaka leo mumeunganishwa na wao. Ndio sababu hata nikiwaita hamkuji, kwa sababu mmeunganishwa na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako hapa kimwili, lakini tithe yao wanatumanga kwao. And you want a blessing from this altar, it will not work. Am I speaking to somebody in the house of God? Najua haya ni maneno ambayo ungetarajia mhubiri mgeni aseme. I don't need a visiting preacher to say this. I'm saying, if you are in the house of God, if you are saying this is my house, but you are still attached to the other places, you are here, you are there, you are here, you are there, hata hujui where is my foundation. Maandiko inasema watu walio na mambo ya kuwili hawatawahi pokea chochote kutoka kwa Bwana. It is not possible. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody told me the other day, you know, Pastor, I want to be married. Nikamwambia, well done sister, unaolewa wapi? Ah, mimi hata nitafanya harusi, sijui nitafungiwa wapi. Nikamwambia, you are not the person who is supposed to tell me those things. Go and tell whoever is joining the wedding to talk to your father. Tunapoenda udhonini, sio watoto huzungumza wanaoana. Ama kwenu mnafanyaga namna gani? Ukienda kuoa ni wewe unaenda unasema baba msichana, baba msichana, nimekuja kuoa, nimekuja kuoa, unabeba wazee.
Wazungumze kwa niaba yako. Nikamwambia, if I am your father, tell that pastor to call me as a father and I will talk to him. Number 3, the next foundation is the marriage foundation. Msingi wa tatu ambao unaathiri maisha ya watu is the marriage foundation. People today are playing games with marriage. People are playing games with marriage. Yaani watu wamechukua ndoa ni kutoka tu kwa nyumba na kuingia the next door, ni kubeba tu nguo na kuingia the next door. You don't know that there is a marriage foundation. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. You don't know that by getting there, you are stepping on a foundation that is called the marriage foundation that will affect your life forever. Once you are married, you will never behave as if you are not. Hata ukitoka ndani yake, you will never erase that history. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. What is the foundation? Maana watu wananiambia, pastor, mimi jamii, mimi ndoa nitaiacha, mimi mzee, huyu mama kisirani, sijui nini. What is your foundation? Mlisimama wapi wakati wa kuoana? Wengine ulisimama kwa pesa, jamaa akapaki gari hapo nje, ukasema after all, si niko na gari, twende. Gari ikienda ikipata accident, msingi unatetemeka. Sema mimi nilikuwa nakufuata sababu ya gari. Sasa mimi huwezi nibeba na boda boda. Msingi. Angalia mtu akiwa mbali, mwambie ni msingi unatetemeka, ni msingi unatetemeka. Ni msingi unaanza kuyumba yumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine alikuambia, oh, kwetu hata hapo, hata ile airport ya Kamangura hapo, hiyo ni shamba ya baba yangu, hizo ndege ziko hapo ni za baba yangu. Ulipogundua jamaa mahali anatokea hata baiskeli hakuna. Msingi ukaanza kutetemeka. Msingi ukaanza kubabaika. I think one of these days I'm going to meet all the married people, na kila mmoja aniambie, wewe mama, ni nini uliambiwa ukafuata huyo mtu? I think I'll be calling one by one. Amen. Kila mmoja akiniambia mimi ni nini, mimi pastor ni nini niliambiwa. Bwana asifiwe sana. Sababu mwingine aliambiwa vitu ambavyo hata mbingu ikishuka duniani haiwezekani. Kuna mahali kwetu kuna kaukanga sana, karibu na kwetu nyumbani, mahali on your way to Meru Town, kuna kuwa na kakiangazi. Sasa dada mmoja akaniambia mama yake, wakati baba yake alitaka kumuoa, alingojea mama, msichana anamwambia si wewe ukanionyesha kwenu. Kijana anamwambia hapana, saa hii sio kuzuri. Saa hii nitakuwa, let me prepare. Kumbe kijana anangojea kunyeshe. Akabuy time, akabuy time mpaka saa ile kulinyesha. Na kuambia nyasi ikatokea. Hey, ngano ikapandwa. Msichana alipofika huko akasema kumbe kuna paradise duniani. Hey, kumbe huko kuna kuanga na paradiso. Then harusi ikawa itafanywa Septemba, kiangazi. Dada alifika huko anafunga macho, anauliza huku ndio tulikuwa? Hapa ni kunafikiria mmepoteza barabara, lakini tayari ashaingia ndani. What is your foundation? Where did you lay your foundation? Because when the foundation is shaken, what do the righteous do? I am praying in the name of Jesus Christ. Hata kama uliwekelewa kwa msingi wa uongo, utajing'oa hapo and you shall put things right in the name of Jesus Christ. Praise the name of the living Father. Inua mkono sema nakataa kudanganywa.
Nakataa kudanganywa.
You know there are people who must survive in their marriages by lying. Sababu uongo lazima ufunikwe na uongo wa pili. Don't lie. Kwa sababu ukiongea uongo leo, hata kesho itabidi uongee uongo mwingine. Na kuna wadada hapa, mimi sijasema ni nani, lakini nafikiria unaishi tu kwa ile uliambiwa moja juzi.
Unakuja, anaona kama utajua, anapiga hesabu, hapana, hapo tu uongo kengine kanakujia hapo. May God open your eyes in the name of Jesus Christ and uproot every wicked foundation in your marriage in the mighty name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. Na wewe ambaye haujaolewa, believe God that nobody shall put you on a wicked marriage foundation that is full of deceit and lies. Number 4. Next foundation is educational foundation. Masomo ulio nayo itaathiri maisha yako. Praise the name of the living God. That's why we must uproot these foundations and plant them in Jesus. Mfalme Nebukadnezar alijua haya. In Daniel chapter number 1. Look at Daniel chapter number 1. We are almost closing. Daniel chapter number 1. Daniel chapter 1. Daniel and verse 4. Yes, Nebukadnezar anatumana, anasema nitafutiwe young men in whom there was no blemish, but good looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge and quick to understand, who had the ability to serve in the king's palace, and whom they might teach the language and the literature of the Chaldeans. Nebukadnezar anajua ili watu waweze kutumika vizuri, lazima awaingize masomo ya Kibabiloni. Bwana asifiwe sana. Anasema nitafutiwe vijana wepesi wa kuelewa mambo, ndiposa wafundishwe elimu ya Kibabiloni waweze kutumika katika nyumba ya mfalme. Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli wakachaguliwa in the group that they may be taught the education of Babylon. Wakati Musa aliuzwa, sio kuuzwa, wakati alichukuliwa na binti ya Farao, maandiko inasema alifundishwa mafundisho yote ya Kimisri. Let me tell you, there is power in what you know. Nani alikufunza? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Who is your teacher? Who is your teacher of life? Who is your teacher of your family? Who is your teacher? Maana kila mtu ana mwalimu wake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kama vile uko na mwalimu wa primary, uko na mwalimu wako kwa maisha yako. Who is your teacher? What have they taught you? Wengine wetu mahali tulitokelezea, sisi tulikaishwa chini tukafunzwa, tukaambiwa hivi kulingana na kwetu, kulingana na kikwetu, masomo ya kwetu ni haya na haya. Ndio maana mpaka leo mtu anajaribu kuokoka inashindikana because of what is in your head. I am coming in the name of Jesus, anointed to erase every wicked teaching and learning ambayo waliwekwa kwa kichwa chako. Tutaipangusa na tuweke neno la Mungu ndani yako so that you can prosper in Jesus name. Wengine jamii hazisimami sababu uliambiwa kulingana na kwetu. Sisi ni wa nyumba fulani, nyumba yetu haiambiwi mafundisho. Angalia mtu akiwa mbali, muulize ulifunzwa nini? Bwana asifiwe sana. Vijana wetu wanaenda shule, wanashikana na vijana wengine shule hapa, wanaanza kufundishwa, hey, mimi siwezi ambiwa, mimi siwezi, mimi siwezi. Akikuja nyumbani anaanza kugondolea macho, unashindwa hii imetoka Coast, imetoka Mombasani, imetoka Zanzibar ama imetoka wapi? Ni mafundisho. Praise the name of the living God. Ni maelimu fulani fulani. Kuna mtu anafunzana mahali fulani. That is why I'm saying in Jesus name, hakuna msingi wa mafundisho mabaya utasimama kwa watoto wetu in the name of Jesus. I don't know kama kuna mtu ananisikia hapa, lakini mimi nimesema wakuje na kompyuta, wakuje na television, wakuje na vipindi, wakuje na chochote. Hakuna mafundisho maovu itashika vichwa za watoto wangu.
Lastly, let me close here because of time. Number 5, financial foundation. Malizia hapa na dakika 5 zilizobaki. Tumeomba sana, kwa hivyo maliza mafundisho leo tuende nyumbani. Financial foundation. Your money has a lot of voice in your life. Where you stand and where you got what you have from is very important. Tuanze kwa Mithali 13. Let me read these two scriptures and we go home. Mithali, Proverbs 13 verse 11. Look at this. Wealth gained by dishonesty will be diminished. Wealth gained by dishonesty will be diminished. But he who gathers by labor will increase. Wengine wenu mliingia kwa familia mkakuta mashamba ambayo ilinunuliwa na pesa mtu akiwa ameuawa. Ukaingia mahali unabebwa na gari ambayo jasho la mwenye kununua hiyo gari hata haijawahi kumbeba. It is allowed for you to be quiet at this time. In fact, leo hatuongei, tunaenda nyumbani tukiwa tumenyamaza hivyo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja aliniambia, Pastor, mimi nimeacha kitanda changu. Kitanda hicho ni mimi nilinunua na pesa yangu. Lakini leo ni mwanamke mwingine analala kwa kitanda nilichonunua mimi na pesa yangu. Let me tell you, woman, if somebody is crying somewhere, kwa jasho alilolitoa, you can never have peace. Utaitwa majina yote, utaitwa butterfly, uitwe flower, uitwe nini, lakini bado stomach ulcers zikuandame. Uitwe majina yote, kansa ya matiti ikushike. Uitwe majina yote, uanze kukukonda, unaletewa nyama haunoni, unaletewa mifupa haukuli. Kwa sababu gani? Kuna misingi miovu ambayo umesimamia. Kuna misingi michafu, unatumia pesa. Kuna mtu aling'ang'ana wakati huyu mzee alikuwa hana chochote, akalala kwa floor, hana hata kitanda. Mama akang'ang'ana, akanunua kitanda. Mama akang'ang'ana, wakakodi nyumba ya pili. Wewe hautoi chochote, umekuja kujivinjari hapo kwa kitanda ya mtu. I tell you, you shall never know peace. You shall never know peace. You shall never know peace. What does not belong to you, leave it. This is wicked. Praise the name of the living God. I know this is not a very good message to preach in the 21st century, but I'm not anointed for 21st century. I'm anointed for the kingdom of God. I am anointed for the kingdom of God. You shall not know peace. Mwanaume ashinde kung'ang'ana, afanye kibarua, apate mshahara, badala afikishie mke wake na watoto nyumbani. Wewe kisirani ya mtu uko pale kwa mto unamngojea hapo, oh my dear, hey my daddy, hey my dodo, oh Unasema hizi pesa sio zako. Hata kama unaikula hiyo pesa ingia kwa tumbo na kuambia, lakini mimi si wako. Ndio sababu saa yote pastor natapika, hey, utatapika sababu sio zako. Am I speaking to someone in the house of God? Na wamama walio kwa nyumba hii, I want you to be vibrant. Na useme ya kwamba kwangu hapana, za kwangu hazitakuliwa tena, za kwangu hazitaishia mitaani, za kwangu hazitakuliwa kwa hoteli. Nasema misingi hiyo tunaing'oa kwa jina la Yesu aliye hai, na tuseme za kwetu hazitapotelea barabarani. Sema yes, sema yes. Wamama saa ingine mnanikasirisha sana. Yaani mtu anakuja ananiambia pastor, mimi unajua hiyo ndio wanaume wako siku hizi. Wote wako namna hiyo. Unajua hakuna haja ya kushikilia yeye, wachana naye tu. Uko na shida. Siangalie mama fulani mwambie I hope sio wewe. I hope sio wewe, kwa sababu utakuwa na msumari mmoja wenye haufanyi kazi kwa kichwa. Unastahili kusimama useme, mzee, nimekuachilia uende kazi, na ukipata pesa uzilete hapa. Na unasema shaka bozekete, hiyo miguu naiongoza kwa jina la Yesu, hiyo miguu na ikanyange barabara, hiyo miguu na irudi nyumbani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na wakienda kuzikula na mwingine, wakiwekewa chakula kwa meza ianguke, imwagike, akuje nyumbani akiwa na njaa, waseme hatuelewi what is happening here. I say the devil is a liar. I say the devil is a liar. I say that devil is a liar. Misingi yetu lazima itasimama. Sasa tungelikuwa mbali sana, ni vile pesa ile alikuwa nayo alitorekea hapa, akaenda akakula yote, halafu ikaisha. Sasa angalia basi, sisi tumerudi zero. Nakaa hivi nasikia kama naweza kukutwanga ngumi mbili, alafu niseme Mungu anisamehe. Ulikuwa wapi? Where were you? Mtu akwambia ako na pesa, alafu kesho akwambia hana. Ile siku anakuambia ako nazo, unasema shabo zukonta. Hizo ukizitoa tutakuanga na wewe. Hakuna hata shilingi moja itapotea in the name of Jesus. Napendanga wamama wana injili, unajua kuomba abomination ni hakuna mtu ambaye atagusa yangu, hakuna mtu ambaye atakaribia zangu hapa, hakuna mtu ambaye hakuna, haiwezekani mwingine ajengewe nyumba mimi nikiwa kwa mtaa, haiwezekani watu wanakulanga nyama nikiwa nakula shuba, haiwezekani. I say in the name of Jesus, every wicked foundation we shall pull it by the roots in the name of Jesus. Somebody shout yes. Tusimame tuende nyumbani, tutaendelea sana. Simama, simama. Financial foundations are very important. Who gave you what you have? Where did you get the money that you have? Who is feeding you? Who is clothing you? Where are they getting that money from? Because if it is of wicked gain, it shall not help you. And I pray in the name of Jesus that every wicked foundation, every wicked foundation shall be pulled up by the roots in Jesus' name. Hakuna mama yuko kwa nyumba hii ambaye mzee atafanya kazi ya ukora akuletee hiyo pesa. We shall resist them. And you shall, I want to teach mothers how to pray. Msikubali tu mzee saa yote nimekuja na pesa. Leo ni 1,000, kesho kutwa akwambia hata milioni iko hapa na hujui imetoka wapi. Ile siku atakamatwa ni wewe utaachwa ukilia. You need to be praying as a mother, kwa sababu kama pesa ni za uovu zitafuata watoto wako. Am I speaking to somebody here? Na mzee anapotoka nyumbani nasema in the name of Jesus, my husband will never do anything wicked to get money. We shall labor with our hands and we shall prosper. We shall work.
Prevail because that is the word of God. God will bless us. God will multiply us. Pesa yoyote iliyopatikana kwa msingi wa kiovu haitatufanikisha. Haleluya. Siinue mikono tumalize twende nyumbani. Father, in Jesus' name, I pray for everyone in this house today ya kwamba misingi yao itasimama. Misingi yote iliyo ya uovu itavunjika na misingi ya utakatifu itawafuata katika nyumba zao, juu ya watoto wao, juu ya familia zao. I pray, oh God, let the foundations of Jesus, the foundations of righteousness, follow everyone in this house. Waliounganishwa na misingi miovu, my God, we are believing in you that all those foundations are breaking in pieces in the mighty name of Jesus. Misingi ya jamii ambayo haifai, misingi ya kiroho ambayo haifai, misingi ya masomo, mafundisho yasiyompendeza Mungu, misingi ya pesa zisizompendeza Mungu, we are rescuing ourselves from the blame and delivering ourselves from every wicked foundation in the name of Jesus. We give all the glory unto you, God, because you have done us well. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen.